Na mtazamaji wa Global TV, haya ni maandamano ya wazazi wa watoto ambao matokeo yao bado hayajaeleweka katika shule ya sekondari Thaqafa iliyopo katika jiji la Mwanza. Kama unavyowaona, haya ni maandamano yao mpaka katika eneo la shule hii kudai haki za watoto wao ambao wamemaliza form 4. Tuwasikilize wazazi hao, ni kitu gani ambacho wanakilalamikia na nini ambacho wanakisema. Na hii ni Global TV, mimi naitwa Idi Mumba.
Kwa majina naitwa Irene Amadi. Nani? Irene Amadi ni mzazi lakini pia ni mlezi, nina watoto wawili katika shule hii ya Thaqafa. Mimi pia ni miongoni mwa wazazi ambao wamekumbwa na janga la watoto kufutiwa mitihani yao. Mimi kama mzazi ninaumia na kusononeka sana. Na ninaamini hili swala Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili swala halijui na halifahamu. Kwa sababu gani? Ikiwa hili swala lilikuwa ni la kitaifa, la kiserikali, matokeo ya watoto wetu yangetangazwa siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza katika vyombo vya habari kama hivi ambavyo leo vinatuchukua. Shule ya Thaqafa tunaamini ni miongoni mwa shule ambazo zimefanya vizuri zaidi ya vizuri kama katibu wa baraza la mitihani ambavyo alielezea. Lakini pia kitu ambacho kinatushangaza kama wazazi, shule hii ilikuwa na watoto 164, watoto wawili hawakubahatika kufanya mitihani. Walifutiwa, walifungiwa imini ya kufanya mitihani. Watoto 140 tuliambiwa awali matokeo yameshikiliwa. Baada ya kukaa kikao na afisa elimu siku ya tarehe 2, alituambia barua iliyomfikia inaeleza kwamba watoto 140 wamefutiwa matokeo yao na watoto 22 wametolewa matokeo yao wenyewe walikuwa sahihi. Swali ni hili kwa katibu wa elimu TAMISEMI na viongozi wote ambao wanahusika na swala la elimu. Hao watoto 22 walikuwa jumla ya watoto 162 katika kufanya mitihani. Je, wale watoto 140 walikuwa na chumba chao peke yao ambacho walifanyia mitihani wakaweza kufanya uhalifu? Na je, wale watoto 22 waliofaulu ni watoto wa wakubwa au ni watoto ambao waliwekwa chumba chao ambao ndio wale wenye akili zaidi hawakuweza kupewa mitihani na majibu? Hilo ni swali namba 1. Lakini swala namba 2, wasimamizi kutoka Baraza la Taifa la Mitihani waliaminiwa na serikali wakaletwa katika shule ya sekondari Thaqafa kwa ajili ya kuja kusimamia watoto wetu, tukiamini ya kwamba kutoka baraza kuleta wasimamizi hapa walikuwa wanajua tayari shule huenda ina michezo ya namna hiyo. Ina maana serikali iwaamini wale watu, tukiamini na usalama wa taifa ulikuwa hapa na maaskari walikuwa hapa. Je, wale baraza kutoka taifa walifanya kazi gani mpaka watoto wetu wakawa wahalifu wakaweza kuibaka mitihani ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa ya taifa? Hiyo moja. Lakini pili, iweje mtoto wetu ambaye ndio leo analalamikiwa kuwa ni kibaka wa mitihani apewe tuhuma yeye kama yeye? Shule kama shule inaonekana iko safi na salama, haina tatizo. Hiyo mbili. Lakini tatu, wasimamizi wa baraza wamechukuliwa hatua gani za kisheria kubaini je kuna kitu ambacho kiliendelea wakati watoto wetu wakifanya mitihani? Swali langu ni hilo. Ninakuomba mama yangu Samia Suluhu Hassan, tutazame wakina mama. Mimi nasomesha mtoto mmoja, simjui wazazi wake, sijui alikotoka. Aliniomba nije nimsomeshe, nikaenda vikoba nikachukua pesa, lengo kupunguza mataila kwenye taifa, kupunguza vibaka kwenye taifa. Leo tunakwenda kwenye wakati wa kupiga kura 2024, tunakwenda kupigia viongozi wenye vitu wa mitaa. Ni kibaka gani atakayekuja kusimama kumpigia mwenyekiti wa mtaa aliye sahihi? Atamtambua vipi? Lakini 2025 mama, ni wakati sisi tunakuja kukuchagua wewe mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaomba utufungulie watoto wetu, wewe nyuma yetu sisi wazazi, watusaidie kupiga kura. Pia ninaomba na mbunge Babula tusaidie hili swala. Mimi huyu mtoto simjui kwao, ninamsaidia kama Mtanzania. Ninaomba na mimi msaada wa serikali unisaidie kufungua matokeo ya watoto wetu. Asanteni.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Mohamed. Mimi ni mzazi wa Razia Abdul Karim ambaye alikuwa anasoma hapa form 4, majibu yamechelewa, yamezuiliwa na sababu mpaka sasa hivi, yani kwa mimi binafsi sijaelewa sababu. Wanatolea sababu kwamba wamezuia kwa sababu watoto wamechiti, sababu ambazo hazipo. Kama ni uchunguzi ufanyiwe shuleni.
Shule sisi tukabidhi watoto shule, shule ndio inatakiwa iwajibike kueleza kwamba wao wamechiti wapi, sio wanafunzi. Wanafunzi walifika kusoma, tuliwatuma sisi kusoma, tutoe hela zetu tuwakabidhi shule wasome. Hatukuambia kwamba waje wachiti hapa. Na wasimamizi walikuwa wasimamia nini? Walikuwa wasimamia nini kama hawawezi kuangalia? Inatuumiza. Hatujui sisi tumetoa hela wapi kuwasomesha. Tumeshinda njaa. Alafu leo tuambie kwamba majibu hayatoki. Future yao mbele itakuwaje? Itakuwaje mbele? Hakuna faida ya kusomesha kama tutakuwa tunatoa majibu ya namna hii. Tunaomba Rais wetu Mama Samia, Waziri Mkuu, Waziri wa Elimu, ufuatilie hili jambo ili waachilie matokeo ya watoto wetu. Watoto 140 sio wadogo.
Naitwa Upendo Alfred, mkazi wa hapa Mwanza. Mimi pia ni mzazi kama wazazi wengine walioathirika katika shule hii ya Thaqafa. Sisi kama wazazi tuliongea na afisa elimu jiji, akatueleza kwamba haya matokeo, barua ilivyokuja inasema kwamba yamefutwa. Sasa je, kama yamefutwa haya matokeo tarehe 29 wakati matokeo yanatangazwa Tanzania nzima, kwa nini majibu yetu hayakutoka kwamba shule ya Thaqafa imefutiwa? Na kama yameshikiliwa, yameshikiliwa kwa sababu gani? Tunachotaka kujua wazazi, tunaomba tujue ni kwa nini matokeo yetu yameshikiliwa, halafu shule haihusiki kwa watoto, kwamba watoto ndio wamefanya udanganyifu. Mimi nimemleta hapa mwanangu shuleni ili asome, lakini nimekuja kushangaa amekaa shuleni miezi 4 ambayo hakuweza kutoka hapa. Je, mtoto wangu amepata wapi majibu ya kutoka nje kwamba amefanya udanganyifu katika mtihani wake mpaka matokeo yake yafutwe? Hiyo ni moja. Mbili, nini mwanangu mtihani wa form 1 form 2 amefanya vizuri na alikuwa yuko vizuri, leo hii ionekane kwamba mwanangu amefeli katika mtihani wa form 4 na wakati huku nyuma alikuwa vizuri. Tunaomba baraza la serikali la mitihani lihusike kabisa, lione hili kwamba sisi tumeonewa na watoto wetu hawana hatia, na kama watoto wetu wana hatia, chanzo ni shule na chanzo ni wasimamizi waliochaguliwa kutoka baraza la mitihani.
Ndio kabisa.
Tunaomba hii haki itendeke kwa Mama Samia Suluhu, kwa waziri wa elimu Majaliwa, tunakuomba utusaidie, sisi hatuwezi, ni wamama. Tulikuwa tunauza nyanya, tulihangaika kuuza mitumba, tumekopa mikopo midogo midogo ili tuweze kusomesha watoto wetu, lakini leo hii tunafutiwa mitihani ya watoto wetu bila sababu maalum.
Tunakopa mikopo midogo midogo, tunajitahidi watoto wetu wasome jamani,
Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie kwa hili, tunaumia sana kwa sababu mpaka dakika hii hatujui hatima ya watoto wetu. Hatuwezi kukaa na wadangaji mtaani, hatuwezi kukaa na watoto ambao ni wapumbavu mtaani.
na sala watoto wasome.
Tunaomba haki watoto wetu wafunguliwe mitihani na watoto wetu waendelee.
Kwa jina naitwa Aida Abdalla, mkazi wa Nzega. Mwanangu Hamisa Juma Rajabu ndo kamaliza mtihani hapa form 4. Ndugu waandishi, mnavyotuona hatujala tangu tumeingia Mwanza, tunalala chini, tunatafuta mtihani wa watoto wetu. Watoto wetu shuleni hatujaijua. Tunahitaji mama yetu Rais Samia atuangalizie watoto wetu, tunawapeleka wapi? Tunamuomba Majaliwa, tunamuomba waziri atuwa elimu jamani, watusaidie watoto wetu, wataenda wapi? Rais, tunamuomba rais, napiga magoti kama mzazi, napiga magoti kama mzazi, atusaidie ndugu rais. Mimi ni mama ambaye nilisomesha kwa shida, kwa kutokana na rais alivyosema watoto wasome, na ndiyo maana tukajikongoja rais, tukashirikiana naye, watoto wamesoma. Sasa matokeo yake ni kama haya. Hatujui watoto tunawapeleka wapi, hawana lolote. Watoto wamo ndani wanalia sana, hawajala tangu matokeo yanatoka. Ndugu mwandishi, naombeni mtusaidie, rais wetu atusikilize vizuri, watoto wetu tunawapeleka wapi?
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.